Sasa hili eneo hili na hili hapa tukiangalia huku na huku ndio ambalo tumetenga kwa ajili ya viwanda. Tuna hekta 4190 kwa ajili ya viwanda katika halmashauri ya mji wa Tunduma, lakini tumeanza na ekari 170 hizi ambazo tumesha design viwanja kwa ajili ya viwanda.
Boniface ni afisa ardhi wa mji wa Tunduma. Katika eneo hili kuna viwanja 170 na viwanja hivi vina takribani ya ukubwa wa hekari 1 hadi hekari 2. Na utaratibu ambao tumeupanga kama halmashauri ni kwamba wale wanaohitaji viwanja kwa ajili ya viwanda watakuja kwetu na sisi tutakuwa tumeshafanya uthamini wa ardhi yote hii, kuwatambua wananchi na kuthaminisha hizo mali. Kwa hiyo wale watalipa na watalipa moja kwa moja hiyo fidia kwa mwananchi moja kwa moja. Kwa hiyo huo ndio utakuwa utaratibu, lakini vile vile katika eneo hili kuna baadhi ya watu ambao wameshaonyesha interest na walishakuja kwetu, maanake tukawapa utaratibu huo ambao wanataka kuwekeza kwenye habari ya umeme wa sola. Tuliwaelekeza huo utaratibu na wamekubaliana, na tunafikiri ndio utaratibu ambao unaweza ukasaidia viwanja vyote hivi kuuzwa kwa mtindo huo, yaani kulipa, mtu anakuja analipa fidia moja kwa moja alafu anakuwa amekuwa allocated kiwanja.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanataka kuwekeza umeme wa sola.
Ya, kuna watu wanahitaji walishaonyesha hiyo interest. Ndio.
Labda swali langu dogo, kwa hapa mtauza viwanja, lakini nafahamu kuna vitu vingine vinaweza vikahitaji huduma ya pamoja.
Ndio.
Kwa mfano sasa hivi tulivyojenga pale juu ile logistics center ambayo ni inahusu wote. Kwa hiyo kwa hapa pia nadhani kungekuwa na kiwanja ambacho mngekidedicate kwa ajili ya kutoa huduma za hao wafanyabiashara wenu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hapa mmelenga viwanda tu, lakini mbali ya viwanda, mimi nahisi pia swala la yani kibiashara lina mahusiano kidogo, lina mahusiano kidogo, na kwa sababu kule mjini kumeshajaa sana, kwa hiyo mimi nahisi mji utakuja kuhamia huko.
Mm. Mm.
Sasa kwa hapa mmetenga tu maeneo ya viwanda, lakini je, hakuna hata kusema kwamba angalau residential mkaifikirie na yenyewe katika baadhi ya maeneo yanayozunguka hapa, kwa sababu hawa watakao kuwa wanafanya kazi hapa watahitaji kuishi mahali, ama sivyo itabidi lazima wao wanategemea usafiri na vitu kama hivyo, kwa sababu kuna mahusiano makubwa eneo unayoanzisha viwanda na maisha ya watu. Kwa mimi nilikuwa najaribu kuliona ile tu kama ushauri, kama mmefikiria vizuri, kama mjafikiria mngeweza pia kuangalia angalau mnakuwa na eneo fulani ambalo linakuwa na viwanja hata kama sio vikubwa sana, nyumba za kawaida nini, ili sasa wale ambao wengine wanaweza kuwekeza kwenye masuala ya residential kwa ajili ya kuhudumia haya maeneo ya viwanda. Hiyo itakuwa nzuri zaidi. Lakini pia hiyo ndio nasema kwamba sasa hawa wana viwanda vyao, Ndio tukasema sasa kuna zile huduma za pamoja kwamba labda pengine malori yanaleta kwa ajili ya vitu na nini na nini,
Watu wapi wapaki.
Kuna eneo hapa, hili lote ni la makazi, yani kuna ramani nyingine tumeiandaa kwa ajili ya huduma za makazi hapa kwa mbele.
logistics.
Kwa hiyo viwanda viko kwa nyuma. Ukiangalia hapo sehemu ambayo tutanani kwa nyuma kule ndio kuna viwanda, kwa mbele huku kuna makazi, biashara. Kwa sasa hapa kote ni eneo la makazi.
Labda kuonyesha hili hapa kwenye barabara kwa hapo. Sasa ni it's like unakwenda mita 30 ndani, lakini ukiangalia hapo utakuta tayari kuna nyumba. Kwa hiyo inalazimishwa itokee ramani kwanza, itokee buffer ya mita 30 kutenganisha industrial na nini, alafu unalazimisha kuwa na ramani ambayo itabeba, ita accommodate hiyo residential.
Sawa kabisa. Sasa hawa mmewatenga nyinyi hawa wakubwa wakubwa, maanake eka moja, eka moja na nusu eka, hao sio viwanda vidogo, ni wakubwa. Sasa kuna wale wadogodogo sana vidogo vidogo ambao wanataka yale kakibiki kibiki tu, naye anajifunzia humo.
Yeah, small small.
Mwingine kazi yake kuchonga kabolti, sijui amepata kiwanda kina spare gani, na yeye anatengeneza tengeneza. Hao wenyewe na wenyewe, mimi sitaki kuambia neno sasa hivi, ila nataka muwafikirie kwamba unaweza ukachagua hata pengine katika block kadhaa ukasema
Yes. Au tukahamishia baadaye lile la kule na la huku.
hiyo industrial area, lakini usema hawa hapa ni wa viwanda vile viploti vidogo vidogo hivi. Mtu anayetengeneza kiwanda kiduchuduchu kama kile ninachotembea nacho mimi kwenye gari anahitaji nusu eka.
Kuna watu wanaenjoy economies of scale, yani watakuja hapo hapo.
Kwa hiyo hiyo sasa inakuwa unaenda na wote.
Wadogo wadogo viko pale vinajifuzia, wale wakubwa wako.
Hata kiwanda kikubwa kuna wale wanao enjoy economies of scale, watakuja hapo, wataja hapo hapo.
Kwa hiyo unakuta sasa hata ile sera yako umeitafasiri vizuri. Yes, micro, small, wale wanajaribisha vitu vya kukusanya damu, vitu gani vitu gani. Ina innovation mbalimbali. Alafu sehemu nyingine, yani tusiwatenge watu wetu. Tusiwatenge watu wetu kwamba yani kwa sababu mdogo mdogo sana basi yeye aendelee kuleta vurugu za kutafuta space. Nchi nyingine karibu zote, mimi nimetembea pia nchi nyingine, watu walishasahau mtu kufanyia fanyia kazi nyumbani kwake wapi. Yaani biashara zote activities zinakuwa ziko eneo moja. Sasa hata huduma za kiugani inakuwa ni rahisi kuzipata pale. Na wao wenyewe wanajua kwamba unapokuwa peke yako huna nguvu, mkiwa pamoja ni nguvu. Ndio maana unakuta hata kule tulikoenda kwenye mpaka watu wamerundikana. Kwani unafikiri kwa nini hawakai tofauti tofauti na wanataka kurundikana? Kuna vitu ambavyo wanafaidi kwa kuwa pamoja. Kwa hiyo hata kwenye viwanda tuchukulie umoja ni huu. Hata sisi wanachama wa CCM tunataka kuwa wengi na kukaa pamoja. Kwa hiyo hiyo ni formula ya maisha. Kwa hiyo lazima hata mnapopanga vitu vyenu muwe mna consider hizo formula za maisha.
So pamoja na hivyo lazima kuwe na sehemu ambayo hapa hapo kwenye ile ramani basi kuna sehemu hata hiyo sehemu inapumua, maana naona iko congested to the maximum.
Kuna hiyo ya parking aliyosema nayo.
Hapa hamna sehemu hata kusema hapa ka open space, sababu tuna design wenyewe bado. We have to design it in a good way.
Na akina mama lishe hamtawatengea maeneo. Tataka nyinyi wao wanakaa wananyeshewa mvua tu na vimiavuli. Kuna siku sasa nitaambia kina mama lishe wangu mwache, waache wafanyeni viwanda vyao wafe njaa. Ni vizuri kuchagua sehemu ambayo itakuwa ni sehemu ya vyakula na nini, watu wanakaa pale.
Kwa sababu hawa watu wanaotoka huko lazima wale.
Lazima wale. Na if possible mnawasaidia hata nyinyi kujenga shedi za uhakika. Mimi njoeni wilaya yangu ya Nyasa ni maskini sana, lakini nimetengeneza shedi ya kina mama, kila mtu anakaa pale kwa mpangilio maalum. Kwa sababu kwa nini tusiwawekee maeneo wakakaa vizuri na wenyewe wakajisikia wanaenda ofisini na kurudi? Wapo kila siku na tunawahitaji kila siku. Tena wenyewe hawataki hata maeneo makubwa, kidogo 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 kidogo. Sio lazima jenge structure vipi. Mnawekea labda hiyo kama ni shedi ya kawaida, lakini wenyewe wanakuwa wamekaa ndani kufanya shughuli zao na huwa hawagombani.
Shedi moja labda.
Vijana wale.
Na vijana kwa kuridhia eneo hili kutengwa kwa ajili ya masuala haya ya uwekezaji na uendelezaji wa viwanda. Ajenda hii ni muhimu, ajenda hii ni faida.
Sawa.
Nyinyi mkifuatilia, kwa mfano ukienda pale Mbeya, kwa nini Mbeya ilikuwa kubwa? Ni kwa sababu kulikuwa na viwanda. Vile viwanda vilitoa ajira, ndio vikasababisha mji wa Mbeya kuheshimika na kuwa mkubwa.
Sawa.
Angalia kwenye nchi yetu kote, ukizungumzia Dar es Salaam ni hivyo hivyo, ukizungumzia Arusha ni hivyo hivyo, kuna viwanda yamewekezwa kule. Ukienda Mwanza ni hivyo hivyo. Sasa inapotokea kuna hii watu wanatenga maeneo kama haya, mjue sasa mji ule mliokuwa mnautembelea nyinyi mnaofuata kutoka hapa mpaka Tunduma, sasa Tunduma itakuja kuwa huku,
Sawa sawa, tunashukuru.
Sawa.
itakuja kuwa huku. Ni ajira, ni faida. Hamna haja ya sisi kukataa eti mimi hapana. Sasa. Kwa hiyo hiyo ni fursa, lakini na wenyewe simewafikiria fikiria,
Yaani hapa huu ni mpango wa urasimishaji, yani shirikishi tunaita.
ehe, shirikishi.
Yaani mwenyewe mmiliki wa asili na huyu atakaye mwekezaji atakayetaka.
Kwa hiyo na ehe, atakaye kuja sawa kabisa,
Kwa hiyo kabla ya kumpa huyu anayetaka kuwekeza lazima wao wamemalizana.
wawe pamoja, nyinyi mnakuwa katikati, na hicho ndio tunachokipenda sisi sasa, badala ya ile tu fidia ya kusema mtu sasa fedha imetoka wapi?
Sisi tupo katikati. Ni shirikishi kuepusha migogoro.
Wale wanaotaka kuendeleza wataangalia sasa namna ya kufidia wenzao kwa viwango vile ambavyo vinakuwa vimekaa viko fair.
Imetengwa.
Kwa sababu kutoka kwako wewe sio sasa ndio wewe upotee kabisa, lakini ni wote tuweze kunufaika. Kwa hiyo wote muwe wamoja kuhakikisha kwamba hili linafanya nini, linafanikiwa. Kwa kweli katika mkoa ambao wamefanya vizuri, Tanga wamefanya vizuri sana, wamepima maeneo yao vizuri, hizi barabara wameshazipangua tayari, zimeshakaa vizuri na eneo liko barabarani, barabara kuu hivyo hivyo. Safi. Hata nani Mbeya walinipeleka kule Inyala na wenyewe wamefanya vizuri, ila bado hawajakwangua.
Okay.
Na leo pia nimeenda kuangalia huko maeneo ya hii Mbozi ile, na wenyewe kuna maeneo yao wametenga, lakini na nyinyi hapa sasa ndio nyinyi ndio mmekomesha.
Okay. Mbozi.
Yaani
Tunawakaribisheni kwa hali ya mali, yani msituache.
nyinyi ndio mmekomesha. Na sisi tunasema kwamba hawa wawekezaji tunaowatafuta sisi tulishachoka sasa. Unamleta mtu kutoka maeneo ya mbali huko, hatumtaji ni wa rangi gani, anakuja hapa anaweka masharti ya unajua kiwanja sijui nini nini, alafu afanye chochote au anaenda anachukua mkopo anaishia zake. Tunasema sasa hivi ni kama tulivyopigana kwa ajili ya uhuru wa nchi yetu. Sasa hivi watakaojenga uchumi wa viwanda ni sisi wenyewe wenyewe, si ndio?
Sisi wenyewe. Sisi
Hivi wewe utashindwa kujibana hapa kidogo vile vyako unavyopata shilingi 2000 5,000 ukaweka hapa kiwanda chako. Ndio maana nimesema hapa na viwanda vidogo vidogo viwepo. Ukatengeneza kama ni kiwanda chako cha kusaga unga, kama ni nini, si mnaweza kushirikiana mkafanya. Hasa nyinyi, mimi nawafahamu nyinyi ndugu zangu. Nyinyi mna uwezo mkubwa sana, si ndio? Na siku hizi yale mambo ya kuokota mahindi na kuku hayapo tena. Nawatania kwanza hao watani zangu, si ndio? Mimi si mnajua ni Mngoni. Kwa hiyo ninapoongea na nyinyi naongea kama ndugu zangu, lakini pia nawatania kidogo. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba siku hizi Tunduma imefanya vizuri. Kazi kubwa nayofurahia sasa hivi kupita kiasi, hata hali ya amani na utulivu imeongezeka, si ndio?
Mm.
Sasa hivi mtu anayeleta vurugu mwambie wewe sio rafiki yetu, kwa sababu anatuchelewesha.
Mm. Mm.
Sisi sasa hivi tunataka vurugu kwenye kazi, vurugu kwenye kazi, na kama mnavyoona wenzenu huko wanavyofanya, na nyinyi hivyo hivyo, vurugu kwenye kazi, hasa nyinyi vijana eh?
Mhm. Kazi.
Maana watu wazima tena mmejitoa siku hizi vijana wajanja, hawa wazee na sisi vijana tu hawakai mbali. Hivyo ndio inavyotakiwa. Nyinyi vijana ndio wa kusaidia hapa pakoje, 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 tufanyeni hivi, tufanyeni, na kila kinachofanyika bana serikali, msikae mbali na nyinyi wenyewe msikie maana serikali ina watu wazuri na wasio wazuri. Kwa kila kinachofanyika lazima muwe pamoja ili kiwe na faida kwetu sisi wenyewe. Na mimi naamini hawa watu wa ardhi mbele chini ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya huyu watakuwa na utu, watahakikisha wanafanya mambo yote kwa uzuri bila kujaribu kuiba, kumnyanyasa mtu mwingine yeyote yule mheshimiwa. Hawa wazee wamejitolea eneo lao hapa, lazima sasa muhakikishe na wenyewe wanakuwa sehemu ya mpango huu vizuri sana, si? Na huyu mzee mpaka amepewa Tunduma, mjue ni mtu ambaye ngangari, sio? Imara, sio? Ana upendo, sio? Lazima mshirikiane naye vizuri, sawa watani zangu?
Ndiyo.
Mimi nawashukuru Mheshimiwa Rais wetu, anawapenda sana, anajaribu kufanya kila linalowezekana. Ndio maana sasa hata barabara hii itakuwa na kitu cheusi.
Sawa.
Ikishakuwa hiki na kitu cheusi, si mambo ndio yanazidi kuwa mazuri.
Ndiyo.
Tunaenda tunatokea Mosa kwenda kucheza ile weja. Unapiga umeshafanya kazi yako, umeshazalisha. Baada ya kufanya kazi yako, umeshazalisha fedha yako unayo mfukoni, unatulia kidogo, saa nyingine unaburudika, si ndio? Jamani, hebu tucheze kidogo. Weja lile weja lile weja lile. Asante. Asante sana, asante. Haya, akina mama oye! Wazima ndugu zangu, mambo mazuri kabisa eh? Amina, karibu. Asante sana. Karibu. Basi tujipange, mambo mazuri yanakuja hapa. Amina sana. Asante sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.